Karibu sana mtazamaji wetu. Leo tuko na artist ama mwanasanaa, ataweza kutuambia majina zake tukienda hapo kuendelea. So karibu sana.
Nashukuru sana. Jina langu ni MOZEL MOPHAT. Niko na furaha sana kuwa katika runinga hii.
Oh, ulianza usanii mwaka mgani?
Usanii nimeanza nikiwa form 2. That is around 2020. Yeah, nikaanza nika realize usanii sana.
Oh.
Ndio nilikuwa naifanya kitambo lakini haikuwa sikujua, sikuwa ichukulia ile serious.
Oh.
Naam.
Sasa tutaita hii yako nasikia ni inaitwa spoken word.
Yeah, spoken word piece.
Spoken word na poetry ni kitu sawa?
Poetry ni bado ni category tu, imebeba hiyo yote. Tunasikia kuna kitu inaitwa poem, mashairi.
Yeah. Yeah.
Bado ni poetry tu. Kwa spoken word pia bado ni poetry.
Oh.
Lakini sasa the way of writing the spoken word or a poem sometimes they differ. Yeah, kuna flow different. Yeah.
Oh, sa nilikuwa nauliza nani kwenye hiyo uwanja wa usanii ama spoken word mwenye unaona kuwa yeye ndio inspiration yako hivi?
Mimi mtu wangu ameniinspire sana. So far naweza sema ni Kapedo. Yeah, Kapedo. But hapo nyuma imekuwa ni jamaa fulani anaitwa John Mira the Great. Yeah, but sasa ni Kapedo.
Oh.
Juu after Kaka kufail, Kaka kuingia rap, nikapoteza matumaini na yeye.
Oh.
Na
So unafanya tu hiyo kama kitu ya kukuletea chakula kwa meza ama kuna biashara ingine unategemea?
a piece mimi hufanya kama ni passion, ni dream na ni talent. But kando na hiyo nafanya shughuli zangu za kawaida. Juu unajua usanii haiwezi kulisha kama hujafika ile area ya kukulipa. Hata ukigundua ukitafuta sana utagundua wasanii pia wako na business ambazo wana run huku nje.
Ni kweli.
Yeah, mi bado ni camera man ama photographer na ya videographer, yeah.
Oh.
Na pia mi ni writer, spoken word writer.
Oh. Oh. So unaweza andika manyimbo pia juu umeweza kutuambia kuwa we ni writer. So unaweza andika mawimbo, si ushairi tu peke yake.
Mi naweza andikia mtu song but siwezi imba hiyo song.
Oh.
Naweza andika song ukaimba lakini mi siwezi imba. Labda pengine sina hiyo talent ya kuimba. Yeah, siwezi nikaimba song. Na pia ukinipea, kwa mfano ukiniandikia spoken word ukinipea pia siwezi ifanya. Nafanya ile mwenyewe nimeandika.
Hadi wewe mwenyewe ujiandike. Oh, huh.
Naam.
So kuna collab umeshirikiana na mmoja wa wasanii tuwajua hawa kubwa ama ndio una plan?
Sijafanya collab na an artist hapa Kenya mwenye tunaweza sema amegrow sana. I've been doing collab na wale wasee wangu tu wa wenye mimi naweza afford. You know, collab is all about how you are capable financially. You must be financially stable because mtu atakuitisha studio session ama video session na ataishe pesa fulani.
Yeah, sure.
At the moment I'm a comrade, sina hiyo pesa naweza sema naweza afford kulipa studio ya msanii fulani. Maybe niseme nataka kufanya kitu na Karembo au wasanii unajua. Hiyo pesa at the moment sina, but I believe by the time being these things will come to happen, the dream.
Swali letu ni kuwa naona wasanii wengi wenye wanafanya spoken word wameanza kuingia ndani ya uimbaji ama wanafanya collab na waimbaji kama vile mmoja anaitwa Willy Oeba.
Will you ever?
Willy Oeba tumeona akishirikiana na wasanii waimbaji wanaleta spoken word wanaunganisha na muziki, yani inakuwa kitu moja na ngoma.
Naam.
Like unaioneleaje? Pia ni style mzuri ama?
Hiyo style ni mzuri sana. Hiyo ni style poa, kama ni style poa ya collab. Sana sana ukipata msanii ambaye anaimba alafu unafanya spoken word, hizo vitu mbili zikikuja pamoja wanga inaleta picha mzuri sana. Kwangu napenda. Yeah.
So tukienda kumalizia show kidogo, tupigie mistari moja mbili tatu.
Mstari.
Yeah. Yeah.
Okay, alright. Haina shida.
Dakika kama mbili hivi ama moja na nusu ama hata moja ikienda sana.
Okay. Haina shida. Acha nifanye hii, kuna hii piece ambayo nimefanya, ilikuwa part of King Kaka. But sasa message zilikuja zikakuwa Ni different kidogo. Do bado ni wajinga. Yeah. Naweza isema hivi. Dear God, today I come before you for two things. Great for keeping me alive and though unajua my day na kupea machali amnesia. Asanti. Mademu ni vipofu na viziwi na tunajua si machali ndio tiba yao. 2023 already sinajua ni wangapi walipata ball na sijua ni wangapi watazaa 2024. Kwani uji mdomo yangu ilibadiza na wakongwe. So nashangaa mbona akili zao time ya sex na janga shonde. Na huu mwezi ndo najua mausi zitajaa kama kumbe wakunga watakuwa less, so wengi watadai. Fanya tu sex na utazaa peke yako, a night of tears. Na nisikiza, kuna macho naona na yes. While a mother is busy praying that you stay long on the earth, but you're also busy shouting in your boyfriend's house. Oh yes, oh yes, kill me, finish me. Wajinga nini? Fununu yet system ya love imechange. Is it true? Yasema demu waswana tembea na wazee, walimabozi rikanyuma shika placards morio, na mtu mnatoshana naye ni mtoto, so tragic. Ati mabodeno naribu watoto wa shule. Sorry ya masponsors tuishasahau. Magari anapitanga kila day, sisi tunapitanga na mabike tu. Either hiyo ndo reason, hamani venye ni new generation. Time will tell. Mabwana dimangana kifo, madai mijenge na pepe small walete gardens. Miko walafi for many years, bado pesa haziwatoshei. Wale masponsors wanawachocha swali. How do you sleep at night? No when you poke and not close to virginity. Wordsmith, MOZEL MOPHAT raised for fighting in purity. Hata mkizidisha hamchange kuwa ma angels. Mnabakisha na majina zenyu na kurun out. Promise hamweki. Hii relationship aina gani? Is it true kuna urembo na imejaa magonjwa na kila chala kipita kwako wangu na mada. Ukipita road unajifanyanga slay queen ladies. Official speech bomba mwitu. Wacha change kwanza ndio tuwasifu. Basi akam kwa chache akaokoke na pasta akasas ampatiage kavasi akasome, na sisi tuko busy tunaangalia wajinga nyinyi. Wakini hate today unajua ni kwa nini nitakufia machali, mimi siogopi mimi. Wasijifanya hapa text panda urembo huisha na hizo do hamtaizi kwa nazo. Ati flash na flash hutisha kwa dust. Generation ya na umalaya na kuogopa jua huwezi kuwa ndume. Ule mpizo madomo takulazisha na kulepia zangu utanacha bure. Hata kama redia na wajaza anasema ngati love is blind. Hapa bana, hapa Nairobi mko na shida gani? Umetumwa shida gani? Simkule kiplani na boda mko wapi? Swali ni kwamba lazima mafuta itoke Turkana irudi tena. MOZEL MOPHAT, the king of spoken word poetry.
Hey, amazing bro, talanta unayo.
Shukran.
Asante sana mtazamaji wetu, mie wako Sama Sita, ukinipenda unaweza nita MAASAI ICON. Shukran sana.